Barikiwa kuiona siku hii nzuri tena hapa tunapokutana kwenye ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu sana kwenye kipindi hiki hapa Clouds Plus ambacho kinakutanisha na watu ambao unawafahamu, unawafuatilia, lakini kupitia ChillnaSky unapata fursa kuweza kuwafahamu zaidi. Leo nimepata ugeni mzuri kabisa wenye baraka zake kutoka kwa hivi Madee kuite rap au kwa sababu ulisema hip hop hailipi, yani kama vile ulitelekeza hivi.
Nafikiri kwa sababu huko ndo nilikotokea, nafurahia nikiitwa rapper kwa sababu ukiniita mwimbaji do mimi siwezi kuimba kama Ali.
Okay. Okay. Yeah, kweli kweli. Bado ni rapper. Kwa hiyo nipo na rapper Madee. Karibu sana mzee.
Nashukuru sana, nashukuru.
Naona unywele unataka kufuga rasta au nini?
No, mi sio muumini wa rasta kabisa.
Mm. Okay.
Basi tu leo niliamua tu kuchange. Unajua
Mm.
unapokuwa kwenye biashara ya aina kama hii yetu, kuna ule ulazima, sitaki kutumia ulazima lakini silijui neno lingine ningelitumia.
Yeah. Okay.
Kuna ule usababu wa kufanya ile bidhaa yako kidogo iwe inabadilika badilika, ili mradi watu waone kwamba ni bidhaa nyingine.
Mhm.
Ukibakia sehemu ile ile, watu hawaji kununua hicho kinywaji. Tunaona makampuni mengi yamebadilisha badilisha baadhi ya chupa zao, zilikuwa ndogo zimekuwa hivi, zimekuwa hivi.
Kweli, kweli.
So hata mimi ni biashara, kwa hiyo nimejaribu tu kuchange nione nitaambiwaje, si unajua?
Okay. Okay, okay.
Yeah.
Mara nyingi tumekuzoea na mwembe mweusi, unakuwaga mweusi sana. Uko unatunzwa vizuri. Miwani hiyo ni ya fashion ama ni kwa sababu pia una shida kidogo?
Hapana, hii ni ya fashion tu.
Okay.
Sina shida yoyote kwenye macho yangu na hakuna historia hiyo kwenye familia yetu.
Okay. Okay. Aha.
Yeah.
Maisha vipi? Nimeona umekuja na binti yetu Chonge. Uko naye karibu sana.
Yeah. Nafikiri kwa sasa hivi ndo rafiki yangu sana kuliko rafiki yangu mwingine yoyote ambaye nimewahi kuwa naye, kwa sababu nafikiri kwa kipindi hiki ananihitaji sana.
Okay. Mm. Okay.
Ananihitaji kwa ajili ya kumfundisha namna dunia inavyotaka yeye awe.
Mm.
Hawa wadogo ujue sasa hivi wamekutana na vitu vingi ambavyo sisi tulikuwa hatuvijui zamani.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana yeye atavikurupukia kwa haraka, lakini kwa sababu mimi ni mkubwa, anavijua, anajua madhara yake, anajua faida yake, naweza nikamwambia we acha hiyo, usichezee hiyo au usiangalie hiyo. Lakini tukiwaacha hawa, mwisho wa siku wanadondokea sehemu mbaya, kwa sababu vitu vimesogezwa karibu sana.
Mhm. Okay.
Yeah.
Na Chonge ni maarufu sana kwa sababu mara nyingi, kwa sababu uko naye, ikitokea umepiga picha lazima pia aonekane pia, lakini aishawahi kuonekana kwenye video ya Billnass pia akiwa na ule mtoto mwingine yule ambaye ukiwaangalia unaweza kuhisi kama hao watoto wanatoka nyumba moja nini.
Yeah. Kweli kweli.
Anaitwa nani yule mtoto? Mai.
Mai Zumo. Sasa ile siku, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa napewa hizo taarifa kwenye mitandao.
Mm.
Ah, bwana kafana Mai, kafana Mai. Kabisa naanza kumfuatilia yule Mai.
Huyu Mai nani huyu?
Mai nani? Kweli kumfuatilia namkuta ni mtoto mzuri tu, alafu baba yake ni mtu ambaye namfahamu.
Yeah. Okay.
Kwa basi tu nikawa natamani siku moja niwakutanishe tu wawe marafiki kutokana na aina ya wenyewe muonekano wao.
Yeah. Okay.
Siku hiyo ananipigia simu Roma, bwana mambo vipi? Poa. Na bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki, wanamtaka Chonge yani kwenye hiyo video yao.
Yeah.
Nikamzingua tu Roma kidogo, wewe si unao watoto wewe? Yaani na najua mimi na Roma ni watu ambao tunapenda kuzinguana. Wewe si unao watoto, simweke mtoto wako.
Okay.
Hamna bwana. Akawa kanificha kwamba kuna yule mtoto mwingine wataka wamfananishe naye.
Mm. Okay. Okay.
Kaambia basi ama noma, location ni wapi, saa ngapi, lini, hapo nielekeza. Basi siku hiyo mimi nikampeleka Chonge.
Mm.
Kufika pale ndo namkuta yule Mai. Kwanza nilifurahi kumkuta yule Mai pale.
Okay.
Nikabidi mwachie Chonge pale. Wakawa sasa wako wawili wenyewe pia wanashangaana hivi. Yaani sijui hata walikuwa wanawaza nini.
Okay.
Ndio siku ya kwanza kukutana na ndio siku hiyo nafikiri hawajakutana tena.
Aha. Nilidhani kulikuwa kuna mwendelezo, lakini naona kama kuna biashara kati ya watoto hao wawili kwa sababu kufanana kwao kuna maana sana pia.
Yeah.
Huko mbele ya safari jambo linaweza likafanyika kwa aina nyingi, kwa sababu baba yake ni artist.
Inawezekana. Inawezekana. Yeah, sure, sure.
Kuna vitu vingi sana vinaweza vikafanyika. Wewe hujawahi fikiria kumtumia kwenye kazi yako?
Sijawahi kufikiria hivyo, lakini mi nataka mpaka akue tu, then yeye mwenyewe achague anataka kufanya nini, anataka kuwa nani, kwa sababu naweza nikamtumia sasa hivi Then baadaye akaja akanilaumu, ujue kwa nini umenipeleka kwenye michongo hii wakati mimi sio michongo yangu.
Mm. Okay. Okay, yeah. Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kadri muda unavyozidi kwenda nini tutajua anapoelekea, anachotaka. Mimi kama baba yake nitakuwa nyuma kumsupport.
Okay. Mhm. Huyu ni mtoto wako wa pili kama sikosei.
Yes, huyu wa pili, yeah, Saida, yule ana miaka 13 sasa hivi yuko darasa la 7.
Kuna mkubwa yule msichana pia, Saida. Okay.
Yeah.
Hebu katika interview niliyofanya na Dogo Janja na katika interview zako pia mazungumzo hapa na pale, anatajwa mtu anaitwa Pendo. Pendo alikuwa ni nani?
Pendo bwana ni kati ya wasichana ambao wamenifundisha mimi ujana, naweza kusema.
Aha.
Kwa sababu ni kati ya girlfriend wangu wale wa mwanzo mwanzo kabisa. Unajua wakati mtu unakuwa unakutana na maswanga mengi, so kati ya maswanga ambayo nimewahi kukutana nayo pale nikawa nimekoma, yani nimefika pale.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeacha mambo yangu mengi kwa ajili ya huyo Pendo, kwa sababu tu nafikiri tulikuwa tunaenda sawa kwa kila kitu.
Mm. Okay.
Nilikuwa nampenda sana, hata yeye alikuwa ananipenda sana, lakini nafikiri ilipangwa tu iwe hivyo muda mfupi and then maisha yaendelee. Vingi tu vilitokea ambavyo huwa sipendagi sana kuvizungumzia kwa sababu tayari ameshaenda, tuache apumzike.
Okay. Aha. Yeah. Sawa sawa. Alifariki mwaka gani?
Alifariki 2009 nafikiri, 2009 ilikuwepo ni ajali ya basi fulani hivi na kampuni kubwa tu.
Mm. Oh. Okay. Mm.
Nilipigiwa tu simu bwana, alinipigia simu sister yake, bwana mbona mwenzako mpaka sasa hivi hapatikani? Hapatikani vipi?
Mlikuwa pamoja bado?
Hapatikani. No, yani yeye kaondoka kwangu asubuhi kaelekea zake chuo Dodoma, alikuwa anaenda chuo.
Ah. Okay.
Kwa hiyo wale wakawajua yuko kwangu lakini anaondoka leo.
Mm.
Kwa hiyo walivyoona wampate ikabidi wanicheki mimi. Bahati nzuri kumbe walipigiwa pia simu na rafiki yake mwingine, bwana hiyo gari aliyopanda kama imepata ajali, hebu kaulizieni.
I see.
Ndio ile kaulizieni, wale kwao wengi wakawa hawawezi kwenda popote kuulizia.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi mimi sasa ndo nitoke. Nakumbuka nilikuwa na Babu Tale.
Mhm.
Nitoke na Keisha pia watatu.
Okay.
Katoka mimi Babu Tale na Keisha tukaenda zetu Kibaha, nakumbuka ilikuwa hospitali ya Tumbi. Bwana kuna ajali imetokea, kuna rafiki yetu amepata ajali anaitwa nani? Sasa Pendo tatizo alikuwa na majina mawili.
Mm.
Kuna jina lingine alikuwa anaitwa Juliet. Sasa wale walivyokutana yale maswanga wakachukua vile vitambulisho vyake, kwa hiyo pale kwenye kitabu wakaorodhesha Juliet kutokana na lile jina ambalo wamelikuta kwenye kitabu, kwenye vitambulisho vyake.
Mm. Yeah.
Kumbe mimi nimeenda pale nimeulizia Pendo. Hapa bwana hamna mtu kama huyo.
Hamna mtu kama huyo. Mm.
Mtu kama wakati tumeambiwa watu majeruhi na hao wawili, maana tuliambiwa wawili ndio wamefariki, mwanamke na mwanamume.
Mm. I see.
Hao waliofariki tumeambiwa pia wako hapa. Hakuna hapa jina la Pendo.
Mm.
Labda kama mna hamu ya kwenda kuangalia monchwari, maana nyinyi wasanii mnajifahamu mnaimba imba huko, hamjui dunia ilivyo.
Ah, ukaambiwa hivyo wewe.
Tunaambiwa hivyo. Bwana kweli bwana, tukaangalieni monchwari.
Eh.
Yaani ile hamu tu ya kwenda kuangalia, sio kwamba tunaenda kwa sababu tumkute tuna uhakika bwana, kwa sababu tumeshaambiwa jina lake pale alipo.
Eh.
Kwa hiyo tuna uhakika ni kati ya wale waliopona walioruhusiwa, kwa sababu tunaambiwa kuna wengine wamepona wameruhusiwa.
Alipokuwa hata hofu hamna. I say.
Basi tukaenda sisi kule. Fika naona maiti ya mwana mmoja mwanamume huyu hapa, huyu anatuonyesha alikuwa ni polisi.
Mm.
Huyo ndiye alikuwepo kwenye hiyo ajali. Mwingine huyu hapa. Sasa yule mwingine huyu hapa kuvuta ile nini?
I say.
Namuona marehemu Pendo. Kama huyu vipi, mbona huyu Pendo huyu?
Ah.
Bwana huyu ndo kati ya kuwepo, si nini. Alafu sasa bahati mbaya au nzuri hakuwa ameumia sehemu yoyote.
Okay.
Kwa maana hiyo mimi nikawa na complain, bwana mtoeni huyu hajafa, ni kama nimechanganyikiwa.
Mm.
Lakini baada ya hapo sikuelewa tena kitu chochote kilichoendelea kwa sababu nilipoteza tufahamu. Baadaye ndo nikakutana na washikaji zangu wameniweka vizuri, tunakumbuka alikuwa Keisha na Mtale.
Okay. Da, pole sana.
Kwa hiyo ndo tulianzia hapo.
Pole sana. Ndio maana ni story ambayo inakuumiza. Mm.
Yeah, sana sana ni story ambayo sitakagi hata kuielezea sana.
Yes.
Mpaka kuna wimbo niliurekodi nilikataa kuupeleka redioni, lakini bahati nzuri baada ya kuingia hii mitandao sasa nikauweka tu YouTube.
Mm. Mhm.
Unaitwa Pendo upo. Waga na upendaga tu kusikiliza, lakini mwisho wa siku najuta kwa nini tu niliurekodi.
Okay. Okay.
Sababu nimeelezea story yote, kisa chote mpaka ilivyokuwa.
Ilivyokuwa ya hauna plan ya kutoa kabisa.
Hapana, upo tu mtandaoni tumeweka.
Mm. Okay. Okay.